Katika manispaa yetu ya Kigoma tuna mradi ambao unaitwa TACTIC. Ni mradi ambao umekuja kuboresha miundombinu katika mamlaka za serikali za mtaa. Kwa hivyo na sisi wananchi wa Kigoma tumebahatika kuupata huu mradi. Na katika mradi huu tunayo miradi kadhaa ambayo inaendelea sasa hivi kujengwa. Tunao mradi wa barabara ambao tunategemea kwamba tunatengeneza barabara ya kilomita 9.5 ambapo itaanzia Bangwe mpaka, ambayo imeendelea kujengwa kuanzia Bangwe mpaka Ujiji. Lakini pia katika mradi huo huo wa barabara tunalo daraja ambalo linakwenda sasa kusaidia changamoto iliyokuwa linatenganisha mtaa wa Mgumile na eneo la Ujiji. Kwa hiyo ni mradi ambayo inaendelea. Lakini pamoja na miradi ya barabara na miundombinu ya madaraja, utakumbuka kwamba Kigoma kwetu ni eneo la miinuko. Hivyo mvua zinaponyesha zimeleteleza makorongo makubwa ambayo yameathiri makazi ya wananchi. Kwa hivyo sasa hivi mradi wa TACTIC mara baada ya kuwa tumeupokea, moja ya kazi kubwa ambayo unafanyika katika miradi hii sasa hivi ni kujenga mitaro ambayo iliyokuwa inakusanya maji, na ile mitaro ilikuwa imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mitaro sasa hivi inajengwa kwa ajili ya kukusanya maji na kuweza kuyaelekeza ziwani. Kwa hiyo ni kazi ambazo zinaendelea katika mradi huu. Lakini pamoja na hayo, tunalo soko kubwa ambalo tunategemea zaidi ya wafanyabiashara 1000 watakaa katika lile soko, ambapo sasa hivi tupo kwenye asilimia kama 14 za ujenzi ambayo inaendelea kujengwa. Na pamoja na hilo soko tunao mradi mwingine wa mwalo wa Katonga. Hii ni miradi yote ambayo tunayo katika mradi huu wa TACTIC. Kwetu sisi kama manispaa ya Kigoma tunaweza tukasema tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, hususan kutuletea mradi wa TACTIC.
Kigoma Ujiji tulipokea kiasi cha shilingi bilioni 29 kwa ajili ya ujenzi wa barabara pamoja na maporomoko na ujenzi wa ofisi ya mainjinia. Lakini Kigoma Ujiji tulipokea katika package 2, hiyo ya kwanza ilikuwa ni package 1. Package 2 tulipokea shilingi bilioni 16.54 kwa ajili ya ujenzi wa masoko mawili, ujenzi wa soko la Mwanga na Katonga. Katika package ya kwanza ya ujenzi wa barabara tuna barabara mbili. Barabara ya kwanza ni barabara ya Bangwe Burega Ujiji, lakini barabara ya pili ni barabara ya Wafipa Kagera ambayo ina kilomita 2.43 na hii ya Bangwe Burega Ujiji na kilomita 7. Kwa pamoja miradi hii ni miradi ambayo imekwisha kuanza na ipo katika hatua mbalimbali kila mmoja. Katika hizi za barabara tupo kwenye hatua ya stabilization C1, na katika package ya pili tupo katika hatua ya ujenzi wa daraja kubwa ambalo linasaidia wananchi kutoka eneo la mjini kwenda katika maeneo ya mashamba na makazi yao. Hadi sasa katika ujenzi wa barabara tumeshajenga box culvert 28 kati ya 30, lakini pia tumeshajenga makalavati ya kupita kwenda katika makazi ya watu 9, na katika barabara hii ya Wafipa tumeshajenga nguzo kubwa zinazoenda chini zinaitwa paili, ziko nguzo 21 kwa ajili ya kubeba kuta za kushikilia slabu ya juu ya daraja. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kutuletea pesa hii kwa kushirikiana na Benki ya Dunia. Toka tumeanza miradi hii ni kweli ipo katika hatua za kwanza, lakini manufaa tumekwisha kuanza kuyaona.
Daraja likikamilika tutashukuru sana, kwa sababu tutakuwa tumepata changamoto nzuri sana tunapoenda kwenye kazi na kurudi kwa muda tunayotakia wenyewe, sio kwa ile haraka tena, kwa muda tunayotakia wenyewe. Kwa muda wote unavuka, unajua nakwenda na ninarudi bila shaka. Yaani ninachoeleza, tunaomba tu watufanyie kazi vizuri, tutashukuru sana. Kama sisi wananchi tunaona raha sana, kwa sababu kazi zetu zinakuwa zimeenda vizuri. Tunavuka tunalipa kwa kwenda kurudi unalipa 400. Aha, kwa hiyo inatuletea changamoto sana, maana kuna kitu unakosa hela, ukikosa hela unakuja unaomba msaada, wanatusaidia.
Sasa huu msaada huwezi kuomba kila siku.
Sisi hapa watu wa Kigoma tumepakana na nchi kama nne: Zambia, Burundi, Kongo na Rwanda. Tunategemea hili soko kufanya kuwa ni kituo kikubwa cha kibiashara. Tutakuwa tunaweza kuuza mizigo ya jumla na biashara kubwa kubwa. Kwa hiyo tunategemea kupata kipato kikubwa sana, kwa sababu nchi jirani zitakuwa zinakuja kuchukua mazao hapa sokoni. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana na jambo hili na tunaipenda sana serikali yetu kwa kutupa mradi huu. Kwa kweli tunashukuru sana.
Tunashukuru sana maana tutanufaika sisi mradi utakapokuwa umeisha. Bangwe itapendeza na itaonekana, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa sasa hivi tunaona kama maendeleo yapo na tunamshukuru mama sana kwa kiasi anachokifanya. Tunamshukuru sana sana, aendelee kutusapoti, kutujali, aendelee kutuonesha manufaa kata ya Bangwe na sisi tuonekane, maana mradi ukisha utapendeza pata hapa kwetu. Maana tulikuwa tupo nyuma sana kiuchumi kwa kweli. Kuna shughuli za uvuvi itachangia kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata uvuvi kwenye uvuvi samaki zitaonekana na biashara itatoka kiasi kikubwa. Wakongomani kwetu wataingia, Wakasai walikuwa wanaingia kwetu, hela itapanda kiasi kikubwa sana.
Yaani kutengenezewa hii barabara tunamshukuru sana Mama Samia. Hapa tumepunguza changamoto za usafiri. Watoto labda kuamka asubuhi kuwapeleka shule, wanapitiwa na magari ya shule hayafiki huku zamani, lakini sasa hivi yanafika kwa wakati, watoto wanaenda shule kwa wakati na kurudishwa, wala hamhangaiki kwenda kuwachukua mbali. Pamoja na hayo, tunashukuru TARURA kutengenezea hii barabara pamoja na manispaa yetu. Thamani ya maduka yatapanda. Zamani ulikuwa ukienda sehemu unapanga duka lako hakuna wateja kwa sababu hakuna changamoto movement ya watu wengi. Sasa hivi watu watakuwa ni wengi, pita pita, magari, bajaji na kila kitu, na usafiri utakuwa vizuri. Hata kama una kibanda kako kadogo, tayari utakuwa unaongeza uchumi wa taifa.
Tunamshukuru kwa kweli Mama Samia kwa kutuona. Hii barabara yetu ya Burega ni barabara ya muda sana ambayo ilikuwa haijafikia kiwango cha lami. Tunapata tabu katika usafiri, kwenye biashara. Sisi wengi wa mama wajasiriamali wadogo wadogo kuamka ile alfajiri kwenda kujitafutia riziki, kupata usafiri kazi, na haswa msimu wa mvua maji yaliyokuwa yanatoka juu, sisi ambao tunaishi nyumba za chini yalikuwa yanatuathiri sana. Mvua ikinyesha usiku, watu mmelala, unashtuka nyumba imejaa maji, mifereji hakuna. Sasa hivi tunaona barabara inaendelea, tunapewa mifereji mizuri, maji yanapita yanapelekwa maeneo husika. Kwa hiyo sasa hizi kwa kweli tunamshukuru Mungu, na tunavyoona barabara itakavyokuja kukamilika. Sasa hizi tu barabara haijawa tayari, faida tunaziona. Usafiri saa hizi bei imekuwa nzuri. Mwanzoni ulikuwa hata ukichukua pikipiki unaambiwa bei yani ambayo yani bei kubwa sana, lakini saa hizi inakuwa bei za kawaida. Tutaanza kuona barabara itakapokamilika, faida tutaanza kuziona. Daladala huku zitaanza kupita, bajaji, usafiri utakuwa bei nafuu. Hata unapopata shida usiku inakuwa vyepesi kupata nini, kupata usafiri.
Na maana hapa sisi tulivyokuja hapa tulikuta hapa kulikuwa mfereji mkubwa sana, na mfereji umetuathiri sana, tulipata shida sana. Yaani mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kuona mfereji umetusaidia. Haya, sasa hivi ndiyo kweli tuna hasara ya nyumba zilipasuka, nyumba baadhi zilipasuka, zingine zilianguka, lakini tunashukuru kwa sababu tunaona tuko vizuri. Kipindi mfereji bado haupo, na maana hapa maji yalikuwa ni mengi sana, nyumba tulikuwa tunazama kila wakati. Tulikuwa tunazama, kuna baadhi nyumba jirani zetu nyumba zilianguka kipindi bado mfereji haujatengenezwa.
Nimeshuhudia kipindi cha soko la Mwanga kabla haijavunjwa, na leo nashuhudia mradi mkubwa unaoendelea katika soko la Mwanga. Kabla ya hapo tulikuwa na soko ambalo lilikuwa halina tija, tukalilalamikia, tulitaki. Soko hili ndio linazalisha watu wengi, linawafanikisha maisha ya watu wengi. Watu wengi wamepata maisha yao, wanasomesha, wamepata maisha, wamefanya, wamejenga nyumba, wamepata maendeleo mbalimbali kupitia hili soko. Sasa tulikuwa na vibanda kama 800 vilivyopita ndio vilivyokuwepo katika soko hili. Lakini leo tulikuwa vibanda 800, leo soko linajengwa kuja na vibanda kama 1200. Maana yake kuna ongezeko la watu, wataongezeka. Maana yake kiwanda kimekuwa kikubwa, kinazalisha watu wengi. Lakini ndio palipokuwa panafanya mji wa Mwanga kuonekana una sura kubwa na nzuri, kivutio. Lakini baada ya kuvunja kivutio kimepotea. Sasa kikirudi, maana yake tutakuwa tumerudi kwenye kivutio Uwezo wa uchumi unaozalishwa katika eneo la Mwanga utakuwa mkubwa, na uzuri wa bahati kwa sasa tumekuwa na mambo makubwa ambayo yanaendelea kwa mji wetu endapo soko hili litakapoisha.
Endapo daraja itajengwa, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amesaidia, hii adha itatuishia kwa sisi wakazi wa kata Kagera, sababu kuvuka kwetu hapa kila siku tukiwa wawili ni shilingi 800 kuna na kurudi. Kwa kweli likiisha daraja itapokamilika kiuchumi itakuwa nafuu sana, kwa sababu mzunguko kwanza utakuwa mkubwa mzuri, usafiri utakuwa kumwaga huku chini, lazima bajaji zitatukuta huku, kuna toka shamba ni kuchukua kabajaji kako tu ni moja kwa moja mpaka nyumbani.
Barabara hii kabla ya ujio wa mradi huu hapa ilikuwa na changamoto nyingi. Mojawapo ya changamoto ilikuwa ni miundombinu ya maji. Maji yalikuwa yanasumbua sana kipindi cha masika. Maji yalikuwa hana mwelekeo, barabara ilikuwa inatuhamisha maji, hivyo kuleta usumbufu sana kwa wakazi wa maeneo haya, lakini pia wale wote ambao walikuwa wakitumia barabara hii. Ujio huu wa hii barabara utaleta manufaa mengi. Kwanza, watumiaji wa barabara hii wataweza kunufaika kwa maana kwamba kutakuwa kuna lami, lakini pia kutakuwa kuna miundombinu ya taa, lakini pia ujio wa hii barabara utaleta ufanisi kwa wakazi wa maeneo haya, kwa maana kwamba sisi kama wafanyabiashara thamani ya majengo na maeneo haya itaongezeka kwa sababu watumiaji wa barabara wataongezeka. Niseme tu kwamba tunashukuru serikali kwa ujumla kwa ujio wa hii barabara, kwa maana kwamba imeleta tija kubwa sana na tunaamini italeta manufaa makubwa sana katika maeneo ambayo sisi tunaweza kuishi. Asanteni sana.